Ni kweli utaona ya kwamba katika ODM sasa ni kama imekatika mara mbili, huenda ikawa ni mara tatu. Kuna wale wanakubaliana mambo ya Ruto na wale ambao hawakubaliani na mambo ya Ruto. Wale ambao wako pande ya Ruto wameongozwa na youth wa ODM Oburu Odinga. Na huyo mwana youth ukiangalia ako na wabunge na ako na governors. Lakini ukiangalia idadi ya watu ambao wanakubaliana na msimamo wao na uangalie idadi ya wale ambao wamesimama na akina Sifuna, akina Winnie, akina Babu, akina Orengo, Hamisi na wengine, utaona ya kwamba ako na idadi ndogo sana, idadi ndogo mno, na hii idadi haiwezi ikamsaidia kwa kura, hasa haiwezi ikamsaidia kwa kuiba kura, kwa sababu mpangilio yake ile mingi ni ya kuiba kura. Kwa hivyo anaona ya kwamba bado amepoteza. Na sisi ambao tuko katika upinzani, mimi hasa ninawaunga akina Sifuna mkono, na wakati watakuwa na mkutano utaniona kule, kwa sababu mimi pia nilisaidiwa pakubwa sana na baba wakati tulikuwa tumevamiwa kama Jubilee, na ni wakati wangu pia kulipa deni na kusema kwenda kusema akina Sifuna, nyinyi ndio mnaonekana mnasimama na msimamo wa baba, tunawaunga mkono na we will fight for you, msije mkaangamizwa. Swali la pili lilikuwa ya kusema, kwa hivyo hii mambo ya kusema kura 2,000,000 hamna. Angalia sasa Oburu Odinga ni kura ngapi zimemfuata. Angalia wale ambao wako naye ni kura ngapi zimewafuata. Idadi ya watu hapo hautakuta zaidi ya watu 200,000 ambao wako kule. Wale wengine wote wako na akina Sifuna na kwingineko. Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba tutaungana na wale akina Sifuna, na mimi niko na shukrani kubwa sana kwa sababu baba alinisaidia pakubwa. Swali la pili lilikuwa umesigusia jambo la wabunge.
Wabunge na hii 'cause kila mtu anataka kuingia UDA.
Unajua watu wakifuata mfano wa baba wataelewa. Wakati wa 2018, 2019, when there was handshake, na mimi ni mheshimiwa rais aliniambia Uhuru, waliposalimiana na baba, baba hakuitisha peni. Ilikuwa Uhuru anamuuliza, kwa sababu ulipigiwa kura na nusu ya Kenya hii na mimi nikapigiwa kura na nusu hao wengine, niambie ni mambo gani ulikuwa umewaahidi watu ambao walikupigia kura, ili tuweze kuwaunganisha na yale mimi pia niahidi wale walinipigia kura, tuyafanye kwa sababu wote ni wa Kenya.
Na wengine.
That was a major agreement. Na baba alisema yes, kwa sababu wale waliokupigia na hawakupigia wote wako na right ya development. Na vizuri tujue ni aina gani development aina gani walikuwa wanataka kwao. That is how Kisumu region unaona ikiwa imepanuka.
Imeimarika.
So baba took the issues ambazo alikuwa nazo na Uhuru brought them into the budget. Hawa wabunge wanarukaruka hapa karibu kufanya siasa ya umalaya ya political prostitution. Ni watu ambao hawaelewi. Kwangu mimi si mbunge, lakini nataka kujua serikali imeleta maendeleo gani. Na sitaki kujua kitu kingine. I do not want to know member of parliament, lakini nataka kuona barabara zimewekwa lami, kuna stima, matatizo ya hospitali, kwa sababu hiyo ni haki ya kila Mkenya na haijalishi ulipiga kura pande gani.
Maji.
Kwa hivyo ukiona mbunge akirukaruka kila sema kusema hii mimi naendelea maendeleo, mambo ni mawili: wewe mwenyewe uko na upungufu wa akili, wewe kama mbunge. La pili, unatuhakikishia kwamba Ruto hana mwelekeo.